Labda ungejitambulisha.
Kwa jina naitwa Zagabe Ndanokwa Patrice. Mimi ni protocole logisticien wa shirika la Umoja wa Bamasa Nyasa na watoto wao.
Tunaona mmeweza kuwajibika nyinyi wote kwa pamoja siku hii ya leo pa Kazimia. Ilikuwaje mpaka mkachagua Kazimia?
Na hii kundi letu ni shirika, hii shirika letu ni shirika kubwa ambalo leo linatamba kote nchini Kongo, na kwa kila mwaka tunakuwa tunakusanyika kila mwaka. Kila mwaka yafaa tukutanane mara moja, na hii mwaka tulichagua tukutanane Kazimia sisi wote, na ndio maana unaona sisi wote tunakutana hapa Kazimia.
Vipi adhimisho hizi za kusherehekea kila mwaka za mweni mara ya ngapi sasa?
Sasa sisi shabaha yetu kubwa ya kusherekea kila mwaka, tuna shabaha kubwa ya kusema tujuane. Kuna watu ambao hawajui ili kundi, wanasikiaga tu, na tukiona fasi ambapo kunakuwa madhaifu, ile fasi tunakuwa tunavote tusherekee pale, sababu aliyekuwa bado kutujua anatujua, anatuelewa na anaelewa umuhimu wetu wa shirika letu.
Sasa sherehe na maandalizi yameweza kupita namna gani?
Sherehe na maandalizi, sisi tunatumika na tunasaidiana sisi kwa sisi, lakini tutaweza tukamshukuru Dr. Honorable Nyamangyoku ambaye alitusaidia kwa maandalizi ya sherehe hili.
Vipi watu wa Kazimia ambao waliweza kuwapokeeni, unaweza kuwaambia nini kutokana na jinsi walivyoweza kujiandaa na sherehe namna gani imeweza kupita?
Kazimia ni akse yetu ambayo ilijiandaa vizuri sana na mapokezi ilikuwa mazuri sana kwa wageni, na tunaona Kazimia kabisa shirika hili wanajipa moyo kabisa ndani ya shirika hili, na tuliwahi kuambia wengine ambao bado hawajaingia wote waingie.
Na nje ya nchi ya Kongo, ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kuna baadhi ya wengine ni Wanyasa, Wamasa, ni Wakongomani wanaishi kambini, wengine wanaishi Marekani, lakini wanashindwa kuwa na umoja kama huu ambao mko nao hapa kwetu Kongo. Unaweza kuwaambia nini?
Na tunawaambia hivi kwa leo Burundi hakukukua, lakini tulifika kule tunaenda kuwasensibiliser wakakubali. Leo tuko na coordination Burundi, tunakuwa na nyingine coordination Tanzania, na tuko na wengine wenzetu ambao wenye kuwa kule Amerika ambao kila tunashirikiana nao mara kwa mara kwa maongezi.
Na wote wameweza kusherehekea siku ya leo?
Hapana, wenye tulikuwa na programu ya kusherehekea pamoja ni watu wa Burundi. Sisi hatujakuwa na tarehe zenye kuwa kamilifu kwa mwaka. Selma inakuwa ni kuvote tarehe 10, tunaweza tukutana tarehe 25, siku nyingine tunakutana tarehe 10, hivyo na hivyo. Me Kongo ndio tunasherehekea leo, wengine hawakusherehekea.
Na mkutano au sherehe kama na inatarajiwa tena kufanyika wakati gani?
Inatarajiwa tena kufanyika mwezi wa 8 kama huu, lakini bado hatujatayarisha nafasi.
Lakini kwenye hotuba hapo alisikika kiongozi anasema kama inaweza ikawa Lweba au Baraka. Unaweza kutuambia vipi kutokana na hilo?
Bo, tunawaza itaweza kuwa Lweba ama Baraka, lakini zaidi itaweza kuwa Lweba ikiwa uongozi ukikubaliana.
Na mwito wako kwa wengine Wanyasa wa Masa ambao bado hawajawa na mawazo ya kujiunga na nyinyi, unaweza kuwaambia nini?
Tunawahi na tunaendelea kuwasensibiliser kama shirika letu hili ni la kusaidiana sisi kwa sisi, na tunaita Wanyasa wote wale ambao wenye kujificha wakuje watujongelee, tukue pamoja sisi wote Wanyasa na Wamasa na watoto wetu pia, hatuwachake nyuma.
Tunashukuru sana kiongozi.
Jambo,
Labda ungejitambulisha jina.
jina naitwa na Bintu Kabubulu.
Wewe ni kama nani kwenye kamati ya Banyasa?
Mimi ni kama mama president wa Kazimia.
Na tunaona mmeweza kuendesha sherehe siku ya leo. Ilikuwaje mpaka mkafanyikisha sherehe ifanyike hapa Kazimia?
Mpango wa siku mingi mpaka tunasherehekea kwa siku ya leo hapa Kazimia. Ni siku mingi tulipanga mpango wetu wa kusherehekea hapa Kazimia.
Vipi mmeweza kuwapokea vipi wageni kutoka sehemu mbalimbali? Kwa sababu huenda wengine wameweza kulala nafasi ya mubaya, wengine wakukuya au Kazimia tuwezi enda. Mmeweza kuwapokea namna gani?
Tulipokea wageni wetu waalikwa kufuatana wote ni mama Nyasa na mapapa Nyasa.
Ika kutoka nchi mbalimbali na tukawapokea hapa kwenye kijiji chetu Kazimia. Walilala vizuri kabisa, tuliwapokea vizuri
Na hivi Kazimia kama ni wengi sana. Sasa sherehe ikifanyika siku nyingine, mtatoka na nyewe wengi kwenda kufanya sherehe sehemu nyingine, sehemu nyingine.
kabisa kabisa, tutatoka wengi na tuko wengi.
Sasa tunakushukuru sana mama.
Ndiyo papa.
Ndugu journaliste, ya mimi kwa majina naitwa Mzaliwa Juma Agano, coordinateur principal wa Honorable Nyamangyoku Ishibwela Obedi.
Labda ungeweza kujitambulisha. Tumeona umeweza kuhudhuria kwenye sherehe hii ya Wanyasa wa Massa. Kwa upande wako umeona sherehe imeweza kwenda namna gani?
Ya mimi nimekuja kuhudhuria sherehe hii, nimetumwa naye Honorable Nyamangyoku Ishibwela Obedi kama vile Nyasa, kama vile mbunge na vile vile kama vile raia wa Fizi, mpenda maendeleo ya Fizi. Ndiyo sherehe hii vraiment inanifurahisha sana gisi tunaiona, gisi wanajiorganize vraiment ni kitu moja kenye sikukuwa na wazia kama vinaweza kuwa hivi. En fait vraiment tunaona organisation yao iko mzuri, bana kere batu mzuri, banajiarrange mzuri, na ile kitu inanipatia moyo kabisa wa kutumika na watu kabisa kwa pamoja.
Na watu nafikiri labda we mheshimiwa ndo aliweza kukusanya watu hawa kwa ajili ya sherehe. Na vile vile ameweza kukuona huko. Unaweza ukawaambia vipi?
Ya no, sherehe hii ni sherehe ya wenyewe Banyasa banifanyaka comme d'habitude kila mwezi wa mnane mutariki kama na hizi. Sasa vike yeye mwenyewe Honorable Nyamangyoku Ishibwela Obedi na yeye ni Nyasa na alizulika pale pa Bukavu kuma shughuli zingine za inchi, ndio sasa aliona hapana, anitume mimi nije kumwakilisha hapa kwa hii sherehe, lakini niliambia watu kwamba wazidi mwa hii hali, wazidi na hii activité, basiishie tu hapa, basiishie hapa, bakwe wanaenda hata vile Baraka, Makobola, Fizi, Lulenge, Misisi, wapi, sababu Banyasa nabo bajulikane vraiment kama biko na association moja yenye iko dynamique na yenye iko na batu vraiment bakukomala.
Na wewe kama mwakilishi wa mbunge Mheshimiwa Nyamangyoku Shibwela Obedi, unaweza kuwaambia Wanyasa na Wamasa wategemee nini kutoka kwa mheshimiwa?
Ya, okay. Najua Nyamangyoku kama vile mbunge pasteur de digne de son nom, na mimi niko délégué. Comme délégué siwezi ongea kitu ambacho honorable mwenyewe hakuniambia, bali naweza wapatia moyo kama vile nilivyowaambia wazidi na hii activité na tuko pamoja nao. C'est-à-dire kama nasema tuko pamoja nao, maombi zao wasikuwe wanajisikia nani uba haya kwa kutupelekea malalamiko yao wakati wote ule kuna shida fulani yenye linawakumba sur le plan matériel, financier et tout tout, wananiambia mimi namwambia ye honorable, na kama uwezo upo ana réagir comme d'habitude na gisa anafanyaka kila fasi.
Naam, wito wako kwao unaweza ukatoa wito gani kwao?
Ya mimi vraiment nawaambia kabisa wazidi, sababu wamesema jambo moja, hawana jengo, yani hawana bureau. Na watu kama association gisi tumeiona kusikia kwamba hawana ofisi mutarafa na sini représentativité niko au niveau mondial ni kitu moja kenye hatuwezi bahonorer par rapport na organisation ya gisi tunaiona, watia bapigishe mabriques, wajenge ofisi, sababu ofisi ndio kitu kenye kitawapatia thamani zaidi na pour que wajulikane sana ulimwenguni.
Naam, unaweza kuambia nini kutokana na mheshimiwa mbunge?
Ya, mimi najua mheshimiwa mbunge Honorable Nyamangyoku Ishibwela Obedi, yeye ni acteur de développement. Najua kuna wakati fulani Honorable Nyamangyoku alisaidia radio moja hapa Kazimia kwenye ambao leo tunapatikana batterie ya kuwasaidia. Najua wakati fulani kulikuwa directeur kama promo wa hii radio mwenyewe gisi alikufa, alifanyaka msaada pale kwa ile kilio. Vile vile nimepata malalamiko pia kwa mchana wa leo, wakati nilienda kuvisiter ile jengo la ile radio, nikapewa habari, bakaniambia kwamba biko na problème ya émetteur.
Émetteur ya wiko en panne na wanaweza omba msaada kwa honorable Nyamangyoku sababu activité ile iendelee. Mimi kama mjumbe wa honorable Nyamangyoku, mimi kama point focal wake mu territoire ya Fizi, na kamata ile message en considération parce que leo raia, wakati raia inakosa information, wanashindwa kujua mahabari zenye zinapitikana Kibanga leo, zenye zinapitikana Kazimia, wapi na wapi, vraiment raia yetu pale itakuwa inakufa kabisa. Or ile ya communication ni kitu moja ya muhimu sana mu maisha ya binadamu.
Tunakushukuru sana ndugu yetu.
Ya, asante sana ndugu watangazaji.